Kwa sura microphone sifungua. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, leo chinakodhega mnango muhimu zaidi katika milango ya hedhi, na hedhi ni muhimu zaidi kodhelewa kwa sababu ahkamu nyingi za dini zi hutegemeo katika hedhi. Sala, somu, muke yena mubliwe haja zawo na chimaliza iko hata mtu akanrohija kufanya tawafu na talaka, jawabu nyingi muke khadra soma Qur'ani. Almuhimu mazi humlawo shkodhelele mazi katika darsi ya kanda tarfa hedhi na isana kabiga mazi hulau katika farjia muken lamna ratu iko hedhi na iko nifasi na iko istihaadha. Hedhi ni mazi hulau katika izalo igunrani hulawo na hulawa ka afia. Ama nifasi ni wakati muke huzago hulau chintu hayi, maana nafsi hayi hulau ka muke, na hata cha nafsi hiyo ni lazima maana poteze hasa usabatua tu chila mazi baada hapo huwa ni nifasi. Maana nifasi na kula ka nafsi, maana nafsi lazima ka mimbani sasa hiyo huwa inakuviloa nifasi. Ama mazi shokwa hizo mbilize, shokwa hizo mbilize huviloa istihaadha na suo mazi ya afia, na iyo hailavi ndani katika izalo la mbele mbele mo. Na shkodhelele maana habaye hedhi kwao ni siku moi, maana siku saa 20 muti na masiku na niingie chahadie kwa ni siku 15. Chiwao hedhi ni duna siku moi, maana duna saa 20, iyo haisabatowe hedhi, iyo ni istihaadha. Ichiwa ipise siku 15 haisabatowe hedhi, huwa ni istihaadha. Na ghalibu ya wake hedhi yao ni siku 6, siku 7. Ama tahara niingie habaye ni siku 15 tahara. Maana cho hedhi ivushile lazima muke kupumuzua siku 15 kwaye huwa umutahara ukadra kisalila ukadra kila chintu kifanyiliza. Haikhadir kuruda tena mazi. Cho mazi yarudie mapema tasa siku 15 yarudile, hapo husabato istihaadha, hisabatowe hedhi. Muke siku 15 zikamili hitalilo. Hata chia mazi haijibishi. Lakini nzakazi zai hukhirilowa ka tahara. Numa tu mfano isa muke wene hedhi, mfano tu chahate wene siku 10 hedhi. Numa pumile siku 10 na hoye hedhi ingine. Hiyo sio hedhi, hiyo ni istihaadha. Ifanye mile hedhi ingine siku 10 zingine. Isa siku 5 za kanda itakisalila, kila chintu takifanyiza tasabata ni istihaadha. Mpaka takamilisha siku zake za tahara 15 ze, numa siku 5 za akhiri takisabata kuwa ni hedhi. Na zintu na umri wa muke hanzizo hedhi habaye ni miaka 9, ama ichiwayo hedhi mazi yachia kabla ya miaka 9, iyo sio mazi ya hedhi, bal ni istihaadha. Lakini iyo miaka 9 ni accurate, maana ni exactly, ni bidhabti, maana sharti miaka 9, yani miaka 9 usabata wa Islamu, tarikhi ya Kiislamu hijria, sio muntu ka tarikhi ya Chizungu hakomi miaka 9 mudaye hanzo hedhi. Wakati hutasawaro kanza hedhi. Haimaanishi kuwa ni guarantee kila muke hanza hedhi ka miaka 9. Lakini yachionekana mazi manashike miaka 9 usabato wa hedhi. Chewonekene, chiza kuonekana nako, yo muke sio lazima atakuwa na hedhi. Wako wengine hawaoni kabisa. Wako wengine huona mara mape baada ya miaka, wako wengine katika umri wao huona mara moi, lakini akthari yao chinakodhosi huona siku 7, siku 6 kila mwezi. Isa ichiwayo kabla ya kuma miaka 9 na chiwe apa miaka 9 ni hijri. Kila chintu katika dini hudhukuru miaka ni miaka ya hijri, sio miaka ya au mingine ya miladi. Hata maana muda fara mwasaga miaka 7 ni miaka ya hijri. Kachizungu maana hakomi miaka 7 hapo, wanakoma. Isa husulwa chiwaye hedhi mili kabla ya kuma miaka 9 mazi mape. Huangaliwa imsale siku kamu uhkoma miaka 9. Ichiwa zimsale siku hutosho hedhi na hutosho tahara siku 15. Hapo itakusabata Haisabatowi kwa ni hedhi, husula kwa inawe dhiki. Mfano isa chade muke manashke imilile hedhi siku moi imililo kabla ya kuma miaka 9. Isa ta siku mo iyo kabla siku 15 itakuwa ni siku 16. Ichiwa imsale siku 16 kwa miaka 9, iyo sio hedhi, lakini ichiwa ni duna, maana iyo wakati wae sego igo mapema wakati oyo haisuloi kwa ni wakati mwingi, siku nyingi hutosho hedhi nranike na hutosho tahara. Habmoy husulawe inawe dhiki isitoshe mbigizi. Mfano chada muke imilile hedhi siku 5 naye imsale siku 20 kwa miaka 9, iyo haisabatowi hedhi. Lakini ichiwa imsale siku 15 kwa miaka 9, barabara hapo siku 15 hedhi, chimaiza siku 10 zingine ni tahara, na tahara itakingia karka miaka 9 nranike. Isa shikodege zintu zaye hakhirilowi chahadien zintu 10 mara ije chadigo. Zintu izo 10 ze, zintu zinne ni ka muntu ntana udhu. Muntu ntana udhu hakhirilowi khsalla, tawafu, khtukua msahafu, kudara msahafu. Na muntu na janaba naye ni zintu ziwili hakhirilowi. Maana muntu janaba oyo hakhirilowi zintu sita, maana za udhu na za janaba hukabiliwa. Khusoma Qur'ani kania ya khusoma. Na ni nyingine, na kaata misikitini. Isa sio Qur'ani kania ya khusoma Qur'ani ndio haikhirowi, lakini khusomoa kali ajili ya dhikri hukhirowa. Na chimaiza cha omukene kureba khusoma Qur'ani hata kali ajili ya dhikri, itakuwa basi hata imani itakuwa dhaifu, wakati umu hedhi Qur'ani sidare. Sio Qur'ani hujuza ka dhikri kama bismillah mdana kujo, Ayatul Kursi, mara hashtisho mape kusoma Qur'ani, masku qul wallahu somoa, Ayatul Kursi somoa, muntu shipandra gari, ambo shipandra ai chintu hinenro, kwa subhanallah alladhi sakhara lana hadha ma kunna lahu muqrinina. Na hata adhkari hujuza, hizo zitakureboa, adhkaru sabahi, adhkari za masaa, kumdhukura Mujitu kwa jumla, kumsalla Mtume, zote hizo hujuza, muke suloi kulata zintu hizo. Soko kwaye basi nayo hedhi ni wakati khupumulowa basi tena nakulatoa khumbuka Mujitu, Qur'ani rebela, mara khutosha na adhkari bazirebela. Suji sio. Isa hapa chiko zintu sita, shikabia zinne zingine, izi nne zingine za akhiri, hizi ni khasa wake tu. Lakini sita za sichi kudhukurilo, muntu wa janaba, rebela zintu hizo sita ze. Isa zintu khasa ni wake nini? Ni somu na talaka. Na ni ingine, na mubliwe kumdara, maana mubliwe kistiraha naye. Na ingine ni ikwaye na khupita misikitini, khupita tu kama andiga. Iyo irebela ichiwaye na khutia kwaye itakuhalasha misikiti, itakufanya wasakha, itamvuya. Lakini ichiwaye finishie ruhe barabara na iwa vite chintu hurebo, hapo haidibi, itakuwa ni makruh. Lakini sio haramu. Isa chidhukure talaka, talaka haikhirowi muke umo karka hedhi. Je, ichiwa muntu mlasie muke husiha? Husiha talaka, lakini ni dhambi tu. Ni dhambi, ni bid'a, lakini ichiwa muntu mlasie mukewe karka hedhi husiha. Chimaiza hapa iko istithna iko. Ndo muke huona hedhi chiwaye na mimba? Wako wengine huono. Tako mahala katika dini hodo muke haoni hedhi chiwaye na mimba. Lakini wingi hawawoni. Isa lini muke hujuzo kulatoa karka hedhi? Muke umo karka hedhi kulatoa ni lini? Ichiwaye muke o tomawe pesa kulatoa. Tomawe pesa, maana inafanya khul'u. Apo te umo karka hedhi hulatoa. Sababu gani irebela muke kulatoa karka hedhi manzo yo? Kwa sababu yakanda kwa iyo idda humelandre, huwa hisabu ya idda mwenda kinga iririni. Kwa sababu karka madhhabu ya Shafi'i, thalathatu quru'in, quru' maanisha ni tahara ntatu. Tahara ntatu. Isa chiwaye lasile hedhini, itakuwa ida inakuwa andre, inakaza tangu hedhi nako tahara zingine ntatu. Na iyo ni moi. Ya pili, nako muda muntu namlato muke, halatoe mbenze karka hedhi.
Huindroa paka na owe na tahirike. Na mudaye hutahiriko nako tahara iyo mubli hasulo mdara, husula tahara yaye ntamdara ntakfanya jimai naye, tahara iyo mlata. Chiwaye mdarile nako ni yaye tu, nao haijuzi kumlata. Chizeta melandre iyo iddaye, sona kuna hariso muke. Lakini chiwaye tome pesa kulatoa, apo haidibi chilatoa karka hedhi, kasabu apo ye ndiye bao hampendi mubli oyo na kudibika, hufanyizwa upesi, sio huwa khul'i inafanywa hata karka hedhi haidibi. Isa sio mahala moya amin dhukurilo karka hedhi muke kujuza kulatoa chiwaye tome pesa na kufanya khul'u, iyo ni moyi. Ya pili chiwaye na hedhi karka mimba, muke na mimba lakini na hedhi nayo, hapo chilatoa haidibi. Na ya tatu ni muke chiwaye wela lakini mubli ntamingilila, itila nikaha ntamingilila naye umu hedhi ntakhadira mlata, kasabu wake abo wantanayo ba idda, muke ntakingililowa ntafanywa dukhuli chilatoa ntaku idda. Yimo Qur'anini, fama lahunna min, fama lakun, fama sinakumbuka hiyo aya, lakini min iddatin ta'taddunaha hado. Sio nijisio. Isa chivuke karka tarafa hedhi ishtindika, chintu gani huwa hagagi karka zintu 10 ze izo zi muke rebela na hedhi. Icho hedhi itindishie lakini hasa ntakoa niyo humelo hagagi. Talaka huwa hagagi na somu huwa hagagi, takadira kufunga na kulatoa ukhadiruwa ntasaikoa. Lakini zintu zingine na kuindra paka na owe khadiri khsala paka chowa. Okay. Isa chingie karka wake kuona istihaadha. Istihaadha ni niyo? Chadige mazi istihaadha kwa maana mazi suwe hedhi ama suwe nifasi. Isa chadige mazi takiwai chwa mazi nda istihaadha chwawe pise siku 15 ambo chwa ni duna ya siku 1. Na chumaza chidhukurile manze mara ije kakuwa muke usula kuvaga chintu, kureba mazi au kutawanyika, na kakuwai husula kufanya udhu kila saga. Kila saga kwai nakufanya udhu patra maanaye sala. Na iyo ni istibahatu salati tu udhu iyo maanaye, sio udhu kama udhu mingine. Lakini chiwai na iwa mara mape iyo istihaadha yake hutindika. Idhukurile katika Minhaji kwa istihaadha yake hutindika wakati hutosho muntu khutawadha na khsala. Ichiwayo itindi na iwa muke ambo leo wakati mape mi kila muntu iko saa nzima mazi ya istihaadha hainendri ba. Basi humwajiba kuindra wakati oyo khadra saga iyo kudirka. Ichiwaye na udhu hatafanya tawadhile chipindri na istihaadha na kinendo. Na iwa kanuma itaktindika, basi udhu hausihi. Husulwa kuindra inatindike, patra kakuwaye maanaye nakhtawadha na mazi yatindishigo. Lakini chiwayo haitindiki, ambo haisi utindika lini, ambo yashtindika kapapo huruda haidirke muntu khutawadha na khsala, basi hapo su lazima ye kugaza wakati oyo. Isa chade muke na istihaadha siku 15 ipisigo tafanyani? Chihade ba siku 15 ipisige tafanyani? Wake wako lamna saba. Wako wake lamna saba pa. Mudaye hupito siku 15, wake hulawanganyua lamna saba. Uko moi huvila mubtadaa, ni muke manzo miaka 9 umo, mara ya kandra na kuono hedhi. Okay, chimaliza uko muke mu'tada, ni muke manze sio hedhi yake ya kandra. Manzine wene hedhi kabla na tahara. Na uko muke lamna tatu huvila mutahayira, ni muke wererseto. Maana wene hedhi zamani ye, lakini riwege huona siku kamu, riwege humila lini. Isa apa chidhukurile wake lamna ntatu zo, lamna ntatu. Isa lamna ya kandra hulawanganya mahala ambigi nayo. O muke manzo. Muke manzo na kuono hedhi wako lamna ambigi. Uko muke huona kakalora ambigi, huono ayo mazi. Ye ni manzo, lakini kalora ambigi. Mara huona magusi, maana nchade isa wene mazi o muke manzo mililo. Siku 15 ze izo, ziko siku weko nyeusi, ziko siku weko mtandanu. Ambayo iko siku mazito, iko siku mangangu. Isa o huvilwa ni mumayiza. Maana mazi haya ika lamna moi, mtindo moi. Na uko mwingine mubtadaa, muke mubtadaa ni muke huono manzo. Au mazi huyeka mtindo motu.
Isa chivire kwa mubtadaa muke hedhi namilo mara manzo niyo lamna mbili wako. Na ao muke mu'tada naye nao wako lamna mbili mu'tada, muke na ada suo manzo namilo hedhi, manzi nao experience ya hedhi, nao wako lamna mbili, wako wantu mazi yao lamna mo, wako wantu mazi yao suo lamna mo. Isa atko ni wanne: mubtadaa lamna mbili, mu'tada lamna mbili. Isa uko mutahayira o muke werseto. Muke werseto ni muntu riwego, maybe hedhi, maybe repte, maka mzima riwege ba adaye wekoni. Haisi adaye ni siku 3, ni siku 7, siku 1, haisi riwege. Isa tena wantu wa riwego awa wako lamna ntatu. Ko muntu riwe ada, lakini takuriwaga huya wakati gani, na iwa kwaye huya manzo wa mezi, amo huya katikati ya mezi, lakini riwege ni siku kamu. O ni lamna mo. Uko mingine naye adaye na iwa, lakini haisi huya lini. Huya manzo wa mezi ba, huya akhiri ya mezi. Kasana sikina kwa jabu izi. Maana ichiwayo iyo hedhi imilile zaidi ya siku 15. Isa inakumerwa dawaye. Nasula kulawanganya istihaadha niniyo, hedhi niniyo. Takhsoa to ada ni siku kamwe. Chahada min ribe ada ya, lakini iwa hunila manzo wa mezi, o ni grupu mo. Na chiwaye hadgemi sisi hunila lini laka ada ya ni siku 3, o ni grupu mo. Ichiwa hadi ada ya ba na wakati awo hunilo nrivege, mbigize ba nrivege. O naye ni grupu mo. Isa akhiri ushtameko mutahayira oyo overseto, oyo rivego, ushtameka akhiri ani watatu. Mutahayira lamna ntatu, ishtameka akhiri. Chimshike o mubtada isa. Manashike kome mika 9 komego, chimnangale isa. Takanza o mubtadaa mumayiza shtamkodhego isa si. Mubtadaa mumayiza maana ni manashike mara kandra imilo hedhi, lakini hulawanganya mazi hayai ka kalora moi. Mazi hayai ka lamna moi. Okay, shiangale isa tena. Mazi chiwa ntakuya ka lamna moi, mazi lamna mbili. Fanya ye kalora mbili, huangaliwa kalora gani nguvu. Isa shkodhe nguvu niniyo. Nguvu khadira kwa ka kalora, amo ka arfu, amo ka uzito. Kalora nyeusi usapata nguvu zaidi. Hundru habamu ashkari, duna ya nyeusi. Mtandanu, chochote iko ashkari iko. Ashkari abo ni duna ya hundru. Maana ashkari ni mabena hundru na nelpe. Chimaize kwa asfari mtandanu ni mabena, ni mtandanu ni uwa. Chimaize kwa akdari ni maduna mtandanu, mabena mtandanu na nelpe. Isa so kalora nguvu ze shikana mbili. Na chimaize iko arfu. Iko mazi yana arfu hununko, ayo ni nguvu, kolko ayo hayanunki. Chimaize iko mazi mazito na mangangu. Isa oyo muke manzo mara kandra imilo hedhi naye hulawanganyo ni mumayiza vile, mubtadaa mumayiza. Hukumo niniyo, oyo mazi yashipita siku 15, takhsabata au mazi nguvu kwa ndio hedhi. Au dhaifu suwa. Isa kupe mfano, muke wene siku 7 magusi weno mazi. Siku 7 magusi. Chimaliza baada hapo mazi yawe mahundru. Hata siku 15 ipisile. Maybe mwezi mzima bainenzego. Siku 7 za kandra nyeusi, baadaye mahundru tu. Basi takhsabata siku 7 izo kwa ndio hedhi. Siku zingi takulipa. Mbeye manzo madamu imilo hedhi mara kandra muke uyu mazi chawao kalora lamna mbi takuindra paka nikome siku 15. Siku 15 sipisile takuangala isa siku 7 madamu ni magusi, siku zisego ni hundru, siku 7 izo mi silipi saga. Halipi saga siku 7 izo, lakini zingi takuwiluwa. Maana siku ya 8 mpaka ya 15 takuwa nakuwiluwa sagaze. Chimaliza siku ya 16 nako takisalla adi, jisa mustahadha jisa ya husalo. Ama isa taka sharti ntatu apa, o mumayiza ziko sharti ntatu. Ya kandra au mazi nguvu kwa kwayo yasiwe duna ya masku na munti. Au mazi nguvu, maana mazi ko lamna mbi, nguvu na dhaifu inakuono. Iyo nguvu habaye lazima kwa saa 24. Musio. Ya pili, iyo nguvu haisulo kupita siku 15. Mfano, mazi magusi yamililo siku 16. Numa mahundru yo baada hapo. Isa uyu hasabatoi kwa ni mumayiza basi. Takenda grupu yingine shitakodhewa baadaye. Maana chahadigeni o muke manzo imilo hedhi mara kandra, wako lamna mbili su, uko mumayiza na ghairu mumayiza. Isa mumayiza lazima kupatikana masharti aya.
Ya kandra kwa kalora ni mbigi, sio lazima kalora mbigi, khadara kwa mazito na mangangu, kalora ni hiyo tu. Ambo khadara kwa kalora ni hiyo, lakini muhununka ingine hayanunki. Ama khadara kwa kalora ni mbigi. So sharti ya kandra kwa omuke nakhsabata mubtadaa mumayyiza kakwa mazi ni lamna mbigi, ama kakalora ama ka uzito ama ka arfu. Ya pili au mazi yana nguvu, madamu lamna mbigi moni nguvu moni dhaifu, so iyo nguvu isiwe duna ya saa 24. Hiyo ni sharti ya pili. Sharti ya tatu, iyo nguvu isizide siku 15. Sharti ya nne isa, sharti ya nne au mazi dhaifu haisilowi kwa duna ya siku 15 au dhaifu isa. Lakini iyo sharti ya nne sio lazima. Ni lini huwa lazima? Ichiwayo o nakhtindika bahedi mezi mzima mazi tu nakuono, hapo iyo dhaifu lazima kwa siku 15 ambo zaidi. Mfano khupe chate omuke vene mazi veno magusi siku 16, numa wene mahundru siku 14, chate mezi siku 30. Isa uyu so mumayiza gakhsani au mazi magusi ba yapise siku 15, na au mazi dhaifu ni duna siku 15, au dhaifu lazima hapita 15. Isa khupe mdayo huwa barabara. Mazi magusi ni siku 10, chima siku 20 mahundru, barabara uu ni mumayiza. Changale sharti nezi ziko. Sharti ya kandra mbe iko magusi na mahundru. Sharti ya pili au magusi yapisie siku 28, masaa 24. Sharti ya tatu au magusi ni duna ya siku 15. Sharti ya nne ayo dhaifu ni zaidi ya siku 15. Hapa sipatikene sharti. Lakini iyo sharti ya akhiri sio lazima. Lini huwa lazima? Ichiwa mazi yanakureptama kabisa ba. Ichiwa mazi yanakureptama, sharti ya nne sio lazima. Iyo mazi dhaifu sio lazima kukoma siku 15. Mfano, chade muke vene siku 3 mazi magusi, numa baadie, oh, sorry, siku 5 wene mazi magusi, siku 10 wene mahundru. Isa hapo siku 5, sorry, siku 5 wene mazi magusi na siku 10 na mo, sorry, siku 10 wene magusi, siku 10 wene magusi na 10 mahundru, 10 magusi, 10 mahundru. Isa au magusi ni hedhi, na ayo mahundru siku 10 ayo ni istihaadha ayo, na yantakoma lakini siku 15 ngala. Sharti ya akhir sio lazima. Kasani yatindishie basi siku 20 baadie yatindishie. Isa muke oyo siku 15, siku 10 taksabata ni hedhi, siku 10 ya mahundru takuwa ni kama mutaharani, lakini umo katika istihaadha. Siku 10 za akhiri takuwa ntana chintu, takuwa ni tahara kamili. So chima isa sharti hizi neze, ishtoa sharti moi, huwa muke oyo nakhsabata kwa ghairu mumayiza nakuo, hutomoloa katika tamyizi. Isa chenere oyo mubtadaa ghairu mumayiza, o muke hedhi yake ni mara kandra, lakini sio mumayiza. Fanya imile muke mara kandra imilile hedhi siku 20, lakini kalora ni moi ambo arfu ni moi, ntaku nguvu wala ntaku dhaifu. Isa oyo hukumoye ni kakuwaye siku motu husabato hedhi. Siku ya kandra iyo tasabata ni hedhi, ingie yote ni istihaadha, takulipa sagaze. Maana baada ya siku 15 mazi chwa inenzere, siku 14 takuwiloa saga, takuwiloa sagaze. Siku 14 takuwiloa saga na somu takuwiloa. So oyo ndio ni sahali masala ya ghairu mumayiza ni sahali, lakini muhimu kiwa sharti za o mumayiza. Chikosekana sharti za mumayiza, o manashike huwa ghairu mumayiza. Isa chinenrangale mu'tada, mu'tada ni sahali tu. Mu'tada ni muke sio mara kandra wene hedhiye, ni mara ya pili amu ni mara ya tatu. Isa mu'tada wene hedhi zaidi ya siku 15, isa takfanyani? Okay, wako lamna mbili, uko moi mazie ni kalora mbili, ambo sifu mbili, uko moi mazie ni sifu moi. Chihade mazie ni sifu moi tu. Oyo mu'tada asabate siku mo hedhiye, tasabata zamani waikoni. Takuangala mezi uje upisigo mi hedhiye yako siku kamu. Ichiwa hedhi adaye ni siku 5, tasabata siku 5 ni hedhi, zingine ni istihaadha. Maana chade mazi yamile siku 20 mezi uyu. Takuangala mezi uje uko kamu, iko siku 5. Takhtinda siku 5 kwa hasa zain rakhsala. Zingie takulipa zaidi ya siku 5. Maana baada ya kuma siku 15, siku ya 16, takulipa saga zaila sigo baada Baada siku 5 zizai sabituzo hedhi. Oso ni muntu mu'tada halawanganyika loramo. Ama cha o mu'tada ni mumayiza, maana mu'tada su hedhi ya kanra i, lakini kulawanganya zinakuya mazi zinakuya sifumbige nakuyo, basi takfanya jisa uje oyo mubtadaa mumayiza jisa hadiyo takhta au mazi ya nguvu kasabata kwa ndio hedhi na au mazi dhaifu kakwayo ni istihaadha kama sharti yasi chidhukurulo mbege. Na isa shitakuwa shikodelele wake la mnane shikodelelo wataksawa la mnane tatu na shitakureba apa. Wallahu a'lam. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma ya rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.